بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24, alhamdulillah, tarehe 24 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsir Taysir Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Katika kikao kilichopita tulieleza mumayizat walizotaja wanaovyuoni kuhusu hiki kitabu tafsiri ya Sa'di rahimahullah. Kuna mambo ambayo yapatikana au faida zinazopatikana katika kitabu hiki nyingi tu tumeeleza, ambazo zaifanya hii tafsiri iwe tofauti na tafsiri nyingi. Tukaahidi kuwa leo inshallah tutaanza utangulizi alioandika al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, na utangulizi tutakaosoma ni utangulizi wake, sababu kuna takdim za maulama kadhaa hapa ambao ni katika miongoni mwa wanafunzi wake Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Aqil, kadhalika Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ambaye pia ni katika wanafunzi wa Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Kadhalika kuna takdim ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala. Kisha mbele kuna mukaddima au utangulizi wa mwandishi wa tafsir. Mfumo ambao nitautumia hapa, nitausoma utangulizi mpaka pale ninapohitaji kupaeleza, kisha nitaeleza kwa ujumla zile faida zinazopatikana katika kipande hicho cha huu utangulizi. Qala rahimahullah ta'ala, tufuatilize kuanzia mwanzo. Alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-furqana al-fariqa bayna al-halal wal-haram was-su'ada'i wal-ashqiya wal-haqqi wal-batil, وجعله برحمته هدى للناس عموما وللمتقين خصوصا من ضلال الكفر والمعاصي والجهل إلى نور الإيمان والتقوى والعلم، وأنزله شفاء للصدور من أمراض الشبهات والشهوات، ويحصل به اليقين والعلم في المطالب العاليات، وشفاء للأبدان من أمراضها وعللها وآلامها وأسقامها. وأخبر أنه لا ريب فيه ولا شك بوجه من الوجوه، وذلك لاشتماله على الحق العظيم في أخباره وأوامره ونواهيه، وأنزله مباركا فيه الخير الكثير والعلم الغزير والأسرار البديعة والمطالب الرفيعة. فكل بركة وسعادة تنال في الدنيا والآخرة فسببها الاهتداء به واتباعه. وأخبر أنه مصدق ومهيمن على الكتب السابقة، فما شهد له فهو الحق، وما رده فهو المردود، لأنه تضمنها وزاد عليها. وقال تعالى فيه: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. فهو هاد لدار السلام، مبين لطريق الوصول إليها وحاث عليها، كاشف عن الطريق الموصلة إلى دار الآلام ومحذر عنها. وقال تعالى مخبرا عنه: كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. فبين آياته أكمل تبيين وأتقنها أي إتقان، وفصلها بتمييز الحق من الباطل والرشد من الضلال تفصيلا كاشفا لللبس، لكونه صادرا من حكيم خبير، فلا يخبر إلا بالصدق والحق واليقين، ولا يأمر إلا بالعدل والإحسان والبر، ولا ينهى إلا عن المضار الدينية والدنيوية. وأقسم تعالى بالقرآن ووصفه بأنه مجيد، والمجد سعة الأوصاف وعظمتها، وذلك لسعة معاني القرآن وعظمتها. ووصفه بأنه ذو الذكر، أي يتذكر به العلوم الإلهية والأخلاق الجميلة والأعمال الصالحة، ويتعظ به من يخشى. وقال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وأنزله بهذا اللسان لنعقله ونفهمه، وأمرنا بتدبره والتفكر فيه والاستنباط لعلومه، وما ذاك إلا لأن تدبره مفتاح كل خير ومحصل للعلوم والأسرار. فلله الحمد والشكر والثناء الذي جعل كتابه هدى وشفاء ورحمة ونورا وتبصرة وتذكرة وعبرة وبركة وهدى وبشرى للمسلمين. Nitaeleza mpaka hapo niliposimamia faida alizozikusanya au alizozitaja al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika huu utangulizi ameanza kutaja fadla za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakara 10 min fadail al-Quran, kataja hapa fadla 10 za Quran katika huu utangulizi. Mwanzo kabisa akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-furqan. Kwa hivyo faida ya kwanza, anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala hadha alkitab furqanan, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hiki kitabu ni furqan, kinachopambanua na kutofautisha baina ya vile ambavyo havipo sawa, bimaana havilingani, baina alhalali walharam. Allah akabainisha katika kitabu chake kile kilichokuwa halali na kile kilichokuwa haramu, walhaq walbatil, akabainisha haki na batil, wa tariqi ahli saadati wa tariqi ahli shaqawa. Katika Quran Allah akabainisha subhanahu wa ta'ala Njia ya wale waliofaulu na kujishindia na uongofu hapa duniani na pepo ya Allah kesho akhira. Kadhalika Quran ikapambanua pia njia ya wakosefu katika watu waliopotea hapa duniani na watakaoingia motoni kesho akhira, iyadhan billah. Wa tariqi ahli aljannati wa tariqi ahli an-nar. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Kwa hivyo akaita hii Quran ni Furqan, inayopambanua. Kwa hivyo hii ni sifa mojawapo katika zile sifa za Quran alizozitaja Imam Sa'di. Ya pili, أن الله تعالى جعله هدى للناس عموما وللمتقين على وجه الخصوص. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii Quran ni hidaya kwa watu wote. Tukizungumzia kwa kuenea hii hidaya, na kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala khasa. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii Quran ni uongofu kwa watu wote, bimaana ni hujja iliyosimama kwa watu wote kwa nguvu ya hoja zilizoko katika hii kitabu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa Quran ni hudan linnas, na hii ni katika kuizungumzia umuman, kuenea kule kuwa anayetaka uongofu basi uongofu ataupata katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo suratul Baqara akaisifu Quran kwa kusema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kuwa hiki kitabu ni hidaya kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. فالله وصف القرآن بأنه هدى للناس ووصفه بأنه هدى للمتقين. Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu kitabu chake kuwa ni uongofu kwa watu wote, na hiki kitabu akakisifu kuwa ni uongofu kwa wacha Mungu. Na hili la kwanza lina maana yake tofauti na hii ya pili. Aliposema hudan linnas maana yake ni tofauti na hudan lilmuttaqin maana yake ni tofauti. Hudan linnas bi'tibari anna alkitaba unzila lihidayatihim. Tukisema Quran ni uongofu kwa watu kwa kuzingatia kuwa Quran imeteremshwa ili kuwaongoza watu, lakini minhum muhtadin wa minhum man salaka ghayra alhidayah. Anayetaka uongofu huko katika Quran, lakini sio watu wote walioongoka. Wako wale waliokubali ule uongofu wakaongoka, na wako wale waliofuata njia isiyokuwa njia ya hidayah. Lakini hii Qur'ani ni uongofu kwa kila anayetaka uongofu. Hilo la kwanza. Zile hoja zilizoko ndani ya Qur'an ni uongofu kwa watu wote, lakini tusema sio watu wote waliokubali uongofu huo pamoja na kuwa ni uongofu. Na upande wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu hiki kitabu kuwa ni hudan lilmuttaqin, ay bilfi'li liman ihtada bihi alladhina humul muttaqun. Wacha Mungu wameufuata ule uongofu, wakaukubali ule uongofu ulio katika Quran. Kwa hivyo ikawa kwa wao ni uongofu ambao kwa vitendo wameufuata.
Yule anayetaka uongofu aambiwa hii Quran, ukitaka uongofu utaupata ndani yake. Wako wale waliokubali uongofu wakaingia katika zumra ya almuttaqin wakaufuata. Na wako katika watu ambao wameambiwa kuwa huu ni uongofu kafanya nini? Wakakataa, lakini hawatoki katika nini? Hudan linnas. Akitaka uongofu uko ndani ya Quran, akiufuata uongofu ashakuwa katika wale waliozungumzwa hudan lilmuttaqin. Nafikiri kwa wazi. Thalithan, أن الله تعالى أنزله شفاء. الله سبحانه وتعالى ameiteremsha hii Quran ni shifa, ni ponyo, ni dawa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wanunazzilu min alqur'ani, min huna laysat litab'id wa inma hiya bayaniya. Hii min hapa sio kuwa baadhi ya Qur'ani ni shifa na baadhi yake si shifa, la, bali Qur'ani yote ni shifa, ni ponyo kwa wanadamu. Bimaana katika ruqya, kwa mfano mtu akasoma tabbat yada abi lahabin wa tab, pia ni shifa. Sehemu yoyote katika Qur'an ni shifa. وقال الله تعالى وشفاء لما في الصدور وهدى. Quran ni ponyo ya maradhi yaliyoko katika nyoyo za watu. وقال تعالى قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. Kwa hii Quran kwa wale walioamini ni uongofu na ni ponyo kwa wao. Shifaan li amradhi alqulub wa amradhi alabdan, ni shifa kutokamana na maradhi ya nyoyo. Kadhalika Quran ni shifa, ni dawa kutokamana na maradhi yanayompata mwanadamu katika mwili wake. Shifaun liamradhi alqulub allati tarji'u ila amrayn. Quran ni shifa ya maradhi ya moyo, na maradhi ya moyo yarejea katika mambo mawili: ashubuhat na ashahawat. Moyo huwa mgonjwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni shubha, mtu akaleta hoja tata ikawa ni sababu ya kumpoteza mtu kutokamana na kuifuata haki, akapotezwa kifikra, akapotezwa kwa hoja tata. Na kadhalika ashahawat, mwanadamu hupatwa na maradhi ya moyo kwa kufuata matamanio ya nafsi, kama hubu dunia, kuipenda dunia ni maradhi. Al-ishq ni maradhi. Mtu ushasikia mtu augua mahaba, ama maradhi ya moyo. Na kuna maradhi mengi sana yanayofungamana na huu moyo. Quran ni shifa, ni dawa ya maradhi yote mawili, ya shubuhat na shahawat. Kama qala baadhi salaf, hadha alkitabu fihi dhikru daikum wa dawaikum. Hii Quran ndani yake yametajwa maradhi yenu na dawa zake nini. Amma daukum fadhunub wa amma dawaukum falistighfar. Maradhi yenu mlionayo ni madhambi na dawa yake ni kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan fihi shifaa'un lilabdan min ilaliha wa amradhiha. Kadhalika ndani ya hii Quran muna shifa, ponyo kutokamana na maradhi yanayousibu mwili wa mwanadamu, kuumwa na kichwa Aumwa na mwili, asikia maumivu katika mgongo wake, mwili wake, sehemu yoyote ile katika mwili wa mwanadamu. وهذا بسطه العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في الطب النبوي من كتابه زاد المعاد. Ukirejelea katika الطب النبوي ya Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zad al-Ma'ad amezungumza kwa kirefu jambo hili, bali kimetolewa kitabu mustaqilla At-Tibb an-Nabawi cha Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Sababu Ibn al-Qayyim alikuwa daktari, wakaandika kitabu At-Tibb an-Nabawi, na subhanallah yale mambo aliyoyaandika katika At-Tibb an-Nabawi kwa asri ile yake aliyoishi, mambo ya ajabu sana. Sijui angeishi katika asri hii tunaoishi ambayo teknolojia imesonga mbali sana katika matibabu, Ibn Qayyim angelikuwa daktari wa aina gani? Ikiwa aliishi wakati hakuna x-ray, hakuna nini, na alizungumza mambo kuhusu mwili wa mwanadamu ya ajabu sana, rahimahullahu ta'ala. Kwa ukirejelea pale utapata amezungumzia hili jambo la vipi mwanadamu ataitumia Quran katika kutafuta ponyo la maradhi yake aliyonayo physically. Sababu kuna baadhi ya watu hawatumii Quran isipokuwa ile maradhi ya mtu ameingiwa na jini, amepatwa na hasad, ain, lakini akiumwa na kichwa haitumii Qurani kama shifa. Kwa mfano umwa na tumbo haitumii Qurani kama shifa. Na hii ni katika kuigura Quran, makosa. Rabi'an, annahu la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi, ay la shakka fi dhalika alkitabi annahu min indillah wa annahu hudan lilmuttaqin. Ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, bimaana hakuna shaka kuwa hiki kitabu chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna shaka kuwa hii Qur'ani ni uongofu kwa wacha Mungu. La raiba fihi annahu subhanahu anzalahu hidayatan lilalamin wa salahan linnas. Hakuna shaka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hii Qur'an ameiteremsha kuwa ni uongofu kwa watu na ndio utengenevu kwa watu. Ambaye ataka kutengeneza maisha yake aisome Qur'an na aifuate. Khamisan, jambo la tano alilotaaja Imam Sa'di rahimahullah katika utangulizi wake, anna hadha alkitab ja'ala Allah ta'ala fihi barakatan 'azima. Hiki kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake baraka kubwa sana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hiki ni kitabu Allah subhanahu wa ta'ala sema tumekuteremshia wewe kilichobarikiwa. Wa kullu barakatin wa sa'adatin fi dunya wal akhirah inma tunalu bilihtida'i bil Quran wal barakat allati ja'alaha Allah ta'ala fihi. Kila baraka na kufaulu duniani na akhira hupatikana kwa mtu kuchukua mwongozo wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na zile baraka alizozijalia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu. Hata kuisoma Quran ni baraka. Kule kuisoma ile Quran, Muislamu aihisi ile baraka akiwa akithirisha kuisoma Quran. Na wewe jaribu utaona jambo. Na kuifuata Quran hujalia maisha ya mwanadamu yote yakawa ndani yake nini? Ni baraka. Kwa baraka yoyote anayotaka mwanadamu basi yatokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yale yaliyomo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisan, jambo la sita, tumesema tutaja mambo 10. La sita, annahu musaddiqun lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Hiki kitabu Quran Ni chenye kusadikisha vile vitabu vilivyotangulia. Bimaana katika Quran ndio tumejua sisi kuwa Allah amemteremshia Musa Taurat na amemteremshia Isa Injili. Kwa hiki kitabu cha sadikisha vile vitabu vilivyopita, lakini pia wa muhaiminan alayhi kama qala Allah Ta'ala wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, musaddiqan bilkutub as-sabiqa. Kitabu hiki cha sadikisha, si kuwa Qur'ani imekuja ikakanusha kulikuwa kuna Taurat, ikakataa kulikuwa kuna Injili. La, Qur'ani imekuja ikathibitisha vitabu hivi vilivyopita, allati qablahu, wa fi alwaqti nafsihi muhaiminan alayhi. وحاصل ما قاله أهل العلم في معنى المهيمن وصفا للكتاب أي الأمين والشاهد والحاكم على الكتب التي قبله. Quran ndiyo inaoshuhudilia na kuvihukumu vitabu vilivyokuwa kabla yake. Ma shahida lahu fahuwa alhaq wa ma raddahu fahuwa almardud. Sisi tufahamu kuwa vile vitabu vilivyopita mikono ya binadamu imepita ndani yake, wakaharibu wakabadilisha, kwa sababu waliwachiwa wao kuvihifadhi vitabu vile, isipokuwa Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwa yeye mwenyewe atakihifadhi kitabu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii ni ahadi ya Allah kuwa yeye mwenyewe atakichunga kitabu, na ndio maana hata haitii hofu. Ukisikia kuna watu wametunga Qur'ani yao, wawache watunge mpaka wapasuke vichwa. Mtu anambia bwana, hatari kubwa imfika Mariakani. Kuna message ilikuwa yaletwa, Qur'ani mpya imfika Mariakani. Namwambia usipate tabu, ndo nitakupa mmoja msikitini hapo mzuri bure nitakupa. Kama una wasiwasi mkubwa namna hiyo huko, hakuna anayeweza kubadilisha chochote katika kitabu. Wallahi, ukalala we, watu wanlala, wewe ukakaa usiku wabadilisha haraka moja tu utafeli. Wacha kubadilisha herufi, fatha itie kasra tu, asubuhi watu watajua. Subhanallah, yani kitabu ajabu sana. Wangapi leo katika Uislamu wamehifadhi Qur'ani katika vifua vyao? Wangapi? Hapa hapa sasa hivi tukianza kusema wangapi hapa, hatupungui 30 ambao wamehifadhi Qur'an katika vifua vyao. Sasa utaibadilisha vipi ya Qur'ani? Hatujazungumza Qur'ani inayochapishwa na misahafu iliyoko kila mahali, lakini vile vitabu vya kabla ya Qur'an walipewa amana wale walioteremshiwa vile vitabu kuwa vihifadhini wenyewe. Hii Qur'an kwa kuwa hakuna tena mtume atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akawa ataka kusimamisha hujja kwa waja wake, akasimamia jambo la kukihifadhi kitabu mwenyewe, kuwa mimi nitakihifadhi kitabu, hakuna anayeweza kubadilisha kitu. Na ndiyo maana kikabakia vile vile kuanzia kiteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka atakapotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kukiondoa hichi kitabu katika hii ardhi. Falhamdulillah. Kwa Quran ikishuhudia chochote kuwa hiki kipo kimetajwa kwenye Taurat, basi kitakuwa kipo. Ikisema hiki hamna hiki, basi hamna. Na ndio maana Mayahudi walikuwa wakitaja vitu vya ajabu ajabu havipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa awaambie qul fa'tu bitaurati fatluha in kuntum sadiqin, ileteni Taurat muisome hapa mbele yangu ikiwa nyinyi wa kweli. Sababu wataka kuficha mambo mengine wakayataja hayamo. Li'annahu tadammana ma fiha kull alhidayat wa zada alaiha, kama alivyotaja. Sababu Quran ina miongozo yote iliyoko katika vitabu vilivyopita, bali na ziada. Sabi'an, Jambo la saba, anna Allah ta'ala anzala hadha alkitab hadiyan ila daris salam. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hiki kitabu ni mwongozo unaowaongoza watu katika kupata amani. Wallahu yahdi yad'u ila daris salam, wallahu yad'u ila daris salam. Na darus salam ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nyumba ambayo watu watakaa kule na amani. Fala tariqa ila aljannati illa bihi, hakuna atakayeweza kufika katika pepo ya Allah isipokuwa kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walihtida bihidayatihi, akachukua miongozo ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah huwaongoza kwa hiki kitabu, mwenye kukifuata humuongoza katika njia za amani. Fahuwa mubayyinun litariqi almusil ila aljanna. Na faida ametaja Imam Saadi kwa hii Quran yabainisha njia zitakazowapeleka watu katika pepo ya Allah. Kadhalika kashifun litariqi almusil ila an-nar muhadhdhiran minha. Na si hivyo tu, na Quran yapambanua njia inayowapeleka watu motoni ili kuwatahadharisha watu wasifuate. Izidi kukuongoza katika njia ambayo itakupeleka kwenye amani. Thaminan, faida ya nane, anna Allah ta'ala ahkama ayatihi thumma fassalaha, kama qala ta'ala kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Uhkimat min al-ihkam alladhi huwa al-itqan. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hiki kitabu aya zake zikiwa perfect, zikiwa zimenyooka kabisa, ziko kamili kabisa, kwa zimebainishwa akmal at-tabyin. Uhkimat ayatuhu ولهذا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه ولا تناقض فيه ولا تعارض، أتقن غاية الإتقان وأتمه. Na kwa sababu hiyo huwezi kuona batil katika Quran. Alhamdulillah, huwezi kuona mgongano katika Quran. Ni kitabu ambacho kimekamilika, kisha aya zake zikapambanuliwa na kuwekwa wazi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna wasiwasi kwa anayekisoma kuwa atapata mahali pengine pagongana au atapata mahali katika Quran hapako sawa. Hakuna batil inaweza kupenya katika kitabu. Na hii ni katika sifa nzuri iliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala ya Quran. Thumma fussilat ayatuhu bitamyiz alhaqqi min albatil والرشد من الضلال تفصيلا كاشفا لللبس. Kisha baada ya hapo zikapambanuliwa aya zake kwa kuweka tofauti baina ya haki na batil, uongofu na upotofu, kila kitu kikawekwa wazi kabisa. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Kwa Allah akazipambanua aya zake katika kitabu chake. Tasi'an, jambo la tisa alilotaaja Imam Sa'di rahimahullah, anna Allah ta'ala aqsama bihi wa wasafahu bi annahu majid. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na hiki kitabu na akakipa sifa kuwa Quran ni majid, kama fi awali surati Qaf, Qaf wal Quranil majid. Nini maana al-majid? Al-majd.
Almajdu fi lugha as-sa'a. Katika lugha almajd maana yake ni ukunjufu. Wa hadhihi alkalima wasfan lilquran تعني سعة فضائل Quran وكثرة خيراته، أو سعة فضائل Quran وكثرة خيراته وعظم دلالاته وهداياته. Maana yake ni ukunjufu wa fadhila nyingi zilizoko katika Quran na khairi nyingi iliyoko katika Quran na miongozo inayowaongoza watu katika njia sawa iliyo katika kitabu. Kwa sababu wal Qur'an al-Majid, al-Majd maana yake ni kilichokuwa kikunjufu katika kila khairi. Kila khairi unayoifikiria iko zaidi na zaidi ndani ya Quran. Ashiran, kumalizia faida ya 10 katika huu utangulizi, أن الله تعالى أقسم بالقرآن ووصفه بأنه ذو الذكر، كما في أول سورة صاد، صاد والقرآن ذي الذكر. الله ameisifu Quran kuwa ni dhu dhikri. Nini maana wal Qur'ani dhi dhikr? Ay yutadhakkaru bil ulum al ilahiyya wal akhlaq al jamila wal a'mal as salihah ويتعظ به من يخشى. Kupitia hii Quran watu ndio hujua ilmu nyingi alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na tabia nzuri na matendo mema, na apata mawaidha yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, apata mawaidha katika hii Quran. Kadhalika tuweza kusema kuwa hii ni maana aliyoitaja al-musannif rahimahullah ta'ala. Pia kuna maana nyingine, wal-Qur'ani dhi dhikr, ay dhi sharaf, Quran iliyo na utukufu. Qala ta'ala wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika. Allah awakumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish kuwa hii Quran ni sharaf kwako wewe ya Rasulullah na kwa watu wako, kwa sababu imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ni utukufu kwenu nyinyi Waarabu ambao mwanzo ndio mlioteremshiwa hii Quran. Lakini jambo lolote tukufu, jambo lolote adhimu laja na masuhulia makubwa sana. Jambo lolote zuri Allah analokupa ndani yake kuna masuhulia makubwa sana. Ndio Allah akasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Nyinyi Waarabu ndio mtakuwa wa kwanza mtakaoulizwa mbele ya Allah kuhusu hiki kitabu, mlikifanyia nini nyinyi? Sababu Allah amekiteremsha katika lugha yenu. Sawa, mmepata utukufu kwa kuwa imeteremka Quran kwa lugha yenu, lakini mjue mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila jambo kubwa ndani yake kuna masuhulia makubwa sana ambayo atakikana mwanadamu ayasimamie. Kwa hivyo wal Qur'ani dhikr yaingia ndani yake maana ya kwanza tuliyoitaja, aliyoitaja Imam Saadi kuwa ni ukumbusho wa ilmu nyingi alizoziteremsha Allah katika kitabu chake, na akhlaq nzuri na matendo mema, anayemcha Allah apata mawaidha. Na kadhalika hii Quran ni utukufu. Mtu aweza kusema je, hizi maana mbili za gongana? La, hazigongani. Ni kama kuambia kuwa anaisoma hii Quran akaizingatia, akapata mawaidha ndani yake, akayafanyia kazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi mtu huyu kuwa atampa sharaf, atampa utukufu. Anaisoma Quran akaifuata hii Quran, Allah subhanahu wa ta'ala Atampa utukufu mtu kama huyu. Kwa maana zote mbili za wana. Kwa kifupi, hizi ni faida 10 alizozitaja al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika utangulizi wake mpaka hapa tulipofikia. Kipande cha pili cha utangulizi inshallah tutakimalizia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Mfumo wetu katika kusoma tafsiri ya Sa'di ilikuwa nimenuia nianze mwanzo hivi mpaka Suratul Nas kwa njia hii. Na hapa mwanzo Al-Imam Sa'di ametaja fawaid muhimma tataallaqu bitafsir al-Quran min bada'i al-fawaid li Ibn al-Qayyim rahimahullah. Akataja faida nyingi sana na nyingine zafungamana na misingi ya tafsiri ya Quran muhimu sana ambayo ayahitajia talib al-ilm. Huko mbele akataja usul wa kulliyat min usul at-tafsir wa kulliyati la yastaghni anha al-mufassir lilquran. Kwa kuna fawaid nyingi sana amezitaja hapa mwanzo, lakini kwa kuwa walengwa wa mwanzo katika hii darasa ni awamu, walengwa wa mwanzo ni awamu, so hii darasa si tulab alilm pekee yao wanahudhuria. Nitaruka hii sehemu ya usul tafsir nitairuka, na hii ipo katika masomo yenu ya madarasani, masomesho ili somo. Lakini pia naweza kusema sasa hivi Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah aisomesha hii tafsiri, nenda kasikilize, fuatiliza hii sehemu ya mwanzo, aendelea. Nafikiri yuko katika kikao leo cha 9, leo nafikiri kikao cha 9 Masjid an-Nabawi. Fuatiliza makini, soma, andika fawaid. Sisi tutakwenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye tafsiri. Tutaanza na tafsiri ya Suratul Fatiha insha Allah. Tutaisoma tafsiri ya Suratul Fatiha. Tukishatoka Suratul Fatiha hatutoanza Suratul Baqara, tutakwenda juzu amma mwanzo. Tutasoma kuanzia amma yatasaalun tushuke nayo mpaka Nas, twende Tabaraka tushuke nayo. Na hilo ndilo ombi la wazee wetu hapa, wanaomba kuwa mwanzo tuanze na juzu amma, kisha twende katika mfumo huo polepole mpaka tutakapofika pale Allah atakapotujalia. Tuiweke hii siku ni ya tafsiri peke yake. Kwa hiyo tutaanza na juzu amma tushuke nayo mpaka Nas, kisha Tabaraka, kisha Qad Sami'a wa hakadha, sababu ndio sura ambazo wengi katika watu wazifahamu. Na iko fikra pia kuwa zile sura zinazosomwa mara nyingi ndio tuanze nazo. Hii pia tuweza kuikaribisha wakati mwingine, bimaana tusome kwa mfano suratu Sajda na suratul Insan, kwa sababu ni sunna kuzisoma katika alfajiri ya Ijumaa, ili watu wakisomewa zile sura waelewe maana yake nini. Tusome kwa mfano tafsiri ya suratul Kahf, kwa sababu watu Ijumaa huisoma hii sura wataka kuelewa maana yake nini. Tusome suratu Qaf wal Quran al-Majid ili watu waelewe maana yake nini, sababu wakati mwingine utolewa khutba Qaf wal Quran al-Majid wa hakadha. Na hii pia ni fikra, na niliwahi kufanya hivi, nafikiri darasa zimerekodiwa, niliwahi kuzizungumza sura zote hizi ambazo za somo mara nyingi. Tulisoma tafsiri ya suratul Kahf, tulisoma tafsir ya suratul Sajda, kadhalika ad-Dahr, hivyo hivyo kwa mfumo huu. Suratul A'la, suratul Ghashiya zinasomwa Ijumaa. Lakini bora zaidi tukiwa tutafuata mfumo wa kuanza juzu amma tuimalize yote mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa baada ya hapo tutafikiria kwa basi tusomeni suratul Kahf tujikumbushe, kisha tuende kwenye sajida mfano kama hivyo, basi nitawaeleza inshallah huko mbele. Lakini malengo ni kuwa Allah akituwezesha tupitie hii tafsiri mwanzo mpaka mwisho insha Allah. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo insha Allah kikao kitakachokuja tutamalizia mukaddima, kisha tutaingia moja kwa moja katika suratul Fatiha insha Allah.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.